Wanapata hela kidogo. Kwa hiyo wanafiki waliongezeka Madina, wengine wananenepa, wana hela, wanasema wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona miili wamependeza, wananona, wanang'aa, mzee, ndevu nzuri. Wa yaqulu tasma liqaulihim, wakisema unavutika kwa maneno, watu wabaya kabisa. Lakini kulipuka sema hili ni shida hiyo, washambuliwe. Wanafiki walishambuliwa kwa hoja. Kwa hiyo ilikuwa ni gonjwa lingine la pili, annifaqu, si ndio? Gonjwa lingine ambalo tulitakiwa tulikatae, alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkibri. Kuwa na kibri maana yake wewe unapambana na Mungu, unapambana naye, kwa sababu kibri katika sifa za Mungu. Alkibriyau ridai, alkibriyau ridai, walazmatu izari, faman nazani wahidatan minhuma kadhaftuhu fi nar. Kiburi bwana ndio shuka yangu mimi, sio kwamba anayo shuka. Kiburi ni shuka yangu, na ukubwa ndio shuka, ndio mtandio wangu. Ukinivua mzee, na kutupa kwenye moto. Huu ni ugonjwa ambao tunao sisi wote tunao. Na kiburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni batrul haq. Kiburi ni mtu kugomea haki. Huyu ananiambia kitu gani bwana? Ndio tulivyo sisi. Huyu nani anasema hapa? Nani asikilizwe? Na kiburi inaletwa na mambo fulani fulani. Wakati mwingine kiburi inaletwa kwa sababu ya neema ya afya. Mwingine anapata kiburi kwa sababu ya hela. Akisema kila mtu anamsikia, si ana hela. Mtoto anaamkiwa shikamoo, na kwa sababu ya kiburi anaitika marahaba bwana, jambo. Tutafanya nini? Ana hela. Nimeona mtu mmoja kwenye mtandao kabeba mtoto wa tajiri, anaambia huyu mtoto wa tajiri shikamoo, mwambie baba yako nataka kwenda umra.
Mwijaku. Mwijaku.
Mjako. Unaona mimi yaani mtu mzima anakuwa ovyo kabisa. Huna hela sasa utafanyaje? Na mtu akishakuwa na hela basi mikogo inaongezeka. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu huwa anavuka mipaka akawa na kiburi, akiona tu kwamba sasa nina hela. An ra'ahu istaghna, mimi nina hela bana. Sasa ukishavaa hilo vazi hata yako ndio sawa. Kwanza hata dini Yesu inakuwa una takabur, inakuwa kiburi kwa sababu una hela. Basi Firauni alijitia kama ni kiburi kwa sababu alikuwa anasikilizwa, sio watu wanamsikiliza. Wewe njoo, anakuja, uwa huyu anaua. Akasema ana rabbukum al-a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Hauwezi kuwa Mungu, wewe si mtu, bora unakula unakunywa. Sasa mimi ndio Mungu mkubwa, ukibisha na kuua. Na aliwaua watu wengi sana. Hata Mwenyezi Mungu anawakumbusha Bani Israili, anawaambia udhkuru ni'mati allati alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni neema zangu juu yenu na mimi nimewafanyeni bora kuliko walimwengu wote zama zenu. Tena anawaambia tena, wa idha anjaynakum min ali firauna yasumunakum su'a al'adhab, nimekuokoeni na vitimbi vya watu wa Firauni, walikuwa wanakuadhibuni sana. Yudhabihuna abnaakum, wanachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, Na wanawaacha watoto wa hai wa kike. Fi dhalikum balaa min rabbikum adhim. Walikuwa wanawaua, kuua watu ila kibri tu, mtu mwenzako unamuua. Ilikuwa hivyo. Yule Namrudha alimwambia na Nabii Ibrahim, wewe nani Mungu wako? Mungu wako nani? Qala rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Sasa Mungu wangu mimi ni yule anatoa uhai kwa viumbe.